A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa kumzungumzia Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, Fatima ambaye tumekwisha angalia katika mazungumzo yetu yaliyopita ni namna gani alivyokuwa tofauti na watoto wengine wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba Fatimatu Zahra kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtoto wa saba, yani si kwamba alikuwa ni peke yake isipokuwa walikuwa watoto wengine sita waliozaliwa kabla ya Fatimatu Zahra, na ndipo akaja akazaliwa Fatimatu Zahra. Na tukasema kwamba ni kwa nini Fatimatu Zahra alikuwa ana ubora au ana nafasi kubwa kuliko wenzake, hususan kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Nabii Muhammad ameulizwa swali hilo na masahaba wake kwamba ni kwa nini unavyoishi na binti yako Fatima ni tofauti na unavyoishi na mabinti wengine. Taban jibu la Nabii Muhammad lilikuwa ni dogo tu fupi, kwamba Fatimatu Zahra asili yake minal janna, kwamba ni kutoka katika pepo, kwamba alimjia Nabii Muhammad akawaambia kwamba alinijia Jibrail na tunda kutoka peponi, nikawa nimekula lile tunda, tunda lile likatengeneza mbegu ya uzazi katika mwili wangu, nikakutana na Bi Khadija binti Khuwailid, nikakutana naye kimwili na ndiyo akapatikana Fatima. Kwa hiyo Fatima asili yake minal janna, ni kutoka katika pepo. Na Mtume akasema kwamba kila ninapomuona Fatima nasikia harufu ya peponi. Kwa hiyo ndio maana mafungamano yangu mimi na Fatima ni tofauti na mabinti wengine, kwamba Fatima Zahra kuna nukta ambayo amewashinda wenzake, ambayo inasababisha yeye anakuwa bora zaidi kuliko wengine. Lakini Fatima Zahra salamullahi alaiha, ukimwangalia ukisoma historia yake, Fatimatu Zahra ndiye aliyekuja kuendeleza kizazi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba Nabii Muhammad alikuwa na watoto wengi, alikuwa na mabinti ambao si kwamba wote walikufa wakiwa wadogo, hapana, wapo walioolewa na hao walioolewa lakini hawakupata nafasi ya kuja kuendeleza kizazi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama nafasi aliyoipata Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Na ndiyo maana unakuja kusoma katika historia na unakuta kwamba Fatimatu Zahra ndiyo aliyekuwa jibu la mushirikina, jibu la makafiri waliomwita Nabii Muhammad kuwa ni abtari, kwamba amekatikiwa na kizazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna a'tainaka al-kauthar, kwamba hakika sisi tumekupa kheri zilizokuwa nyingi ambao ni Kauthar, na Kauthar ni katika majina ya Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kwa hiyo Fatimatu Zahra alikuwa ni jibu la mushirikina, ni jibu la makafiri waliokuwa wakimwita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni abtar. Lakini katika kuangalia makamu ya Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha kana yaumul qiyamati nada munadin min butnani al-arshi ya ma'shara al-khalaiq ghuddu absarakum hatta tajuza Fatimatu binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nabii Muhammad anasema siku ya Kiyama ataita mwenye kuita kutoka katika arshi, akiwaambia kwamba enyi wanaume, enyi watu, hakikisheni kwamba ya ma'shara alkhalaiq, enyi viumbe, ghuddu absarakum, inamisheni macho yenu, hatta tajuza Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa ale, paka apite Fatimatu Zahra katika sirat almustaqim, apite katika ile sirat Kuelekea katika pepo. Kwa hiyo nyinyi inamisheni macho yenu ili aweze kupita Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kwa hiyo Fatimatu Zahra ana makamu makubwa, ana nafasi kubwa, hususan kwa baba yake, hususan katika Uislamu, lakini vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.